Kuna mambo kadhaa nitaka niyataje hapa, alafu tuingie tuombe. Mambo yanayopoteza thamani yako. Hivi ni vitu vya muhimu. Kumbuka tumeangalia vitu vinavyoongeza thamani ya mtu, lakini pia kuna vitu ambavyo vinaweza vikaondoa thamani yako. Jambo la kwanza kabisa linaweza kupoteza thamani yako ama kuondoa thamani yako kwenye maisha yako ni kupoteza kibali. Ukipoteza kibali, thamani yako itaondoka. Naposema kibali ni kile ambacho kinakupa utambulisho. Ukipoteza kibali, naposema kibali unashangaa bosi wako alikuwa anakutuma trip, nenda mahali fulani katuwakilishe. Unaona leo hakuna tena. Unajua hapo kuna nafasi, thamani yako imeondoka. Kwa moja ya vitu ambavyo vya kuomba sasa ni kumwomba Mungu, nipe kibali kwa bosi wangu tena. Kwa kama tunamwona watu wengi ambao tunaona kwenye Biblia, lakini mmoja wapo ni Samson. Samson alipoteza kibali kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alifanya lile jambo alilo baya, akafanya uzinzi na yule mwanamke Delila.
Delila.
Akapoteza kibali kwa Mungu. Na Mungu Samson alipopoteza kibali, basi mwisho wa siku ndo historia yake ikaishia pale. Ukisoma habari za Samson Mwanzo Waamuzi sura ya 16 mstari wa 20, tunaona thamani yake inapotea. Lakini jambo lingine pia linaweza kupoteza thamani yako ni kupoteza heshima. Usipokuwa mtu ambaye unajiheshimu, jiheshimu. Niliwaambia watu mahali fulani, hata kama ni kijana mlevi, basi niliwaambia hata kama unaona hiyo roho, basi mtafuta hata wachungaji wa kuombee. Kuna mtu anakunywa mpaka anajiharibia mbele ya watu. Mwisho wa siku anapoteza heshima, hawezi kuheshimika tena. Kwa moja ya vitu ambavyo vinaweza kupoteza kibali chako ni kupoteza heshima. Usikubali kupoteza heshima yako. Ile heshima ambayo watu wanakuheshimu izingatie, ishikilie, itakusaidia kufika mbali. Jambo lingine pia, usipoteze ushawishi. Amini, madhara ya kupoteza, kumbuka hapa nimesema madhara ya kupoteza thamani yako. Nimesema jambo la kwanza kupoteza kibali, jambo la pili kupoteza heshima, jambo la tatu madhara yanayotokea baada ya kupoteza thamani yako ni kupoteza ushawishi. Ulikuwa na uwezo wa kusimama mbele ya watu hata na kupigia makofi, sasa huwezi kupigiwa makofi tena, huwezi kuajiriwa popote. Kwa ndio madhara ya kupoteza thamani. Unakosa kibali kwa watu, unakosa ushawishi, unapoteza heshima. Lakini jambo la tatu ni kupoteza nafasi kwa Mungu. Kama Mungu alikuwa una uwezo wa kuongea na Mungu, sasa huwezi kuongea na Mungu tena. Mwisho wa siku unakosa kibali, unakuwa hauna thamani tena. Jambo la mwisho, kwa sababu ya muda wetu, ni kupoteza nguvu za kiroho. Mtu aliyepoteza thamani huwa hata kuomba hawezi. Anaona siwezi tena, ndo basi tena, maisha yangu ndo yameharibika hivi. Kwa hiyo nitamani niseme na vijana kwa haya mambo kwamba wale ambao unaona kabisa kuna piki fulani upo, iwe ni mchungaji, uwe ni mtumishi, uwe ni kijana umeajiriwa ofisini, ile identity, utambulisho wako ushikilie. Kuna gharama kuutafuta huo utambulisho wako. Umenielewa mtumishi wa Mungu?
Nakuelewa vizuri.
Kuna neno nataka useme labda kabla tujaingia kusema na vijana tuombe
Sina neno, naendelea kujifunza.
Ndio.
Itakuwa vizuri kama kuna mtu anajiunga nasi sasa hivi, atakuwa hajaanza na sisi mwanzo, unaweza ukatengenezea summary kidogo ili aondoke na kitu.
Asante. Pointi, somo ambalo tulikuwa natembea nalo nikasema usipoteze thamani ulionayo. Nikazungumzia sana tunaposema usipoteze thamani ulionayo kwamba kila mmoja Mungu aliyemuumba duniani ameweka thamani ndani yake. Nimesema wako vijana wengi ambao waliwekewa vitu vikubwa. Wengine walikuwa ni wachezaji mpira, wengine walikuwa wanakubalika ofisini, alikuwa na uwezo kwa mwingine ni mwalimu. Lakini kwa sababu ya identity ya utambulisho wake, kwa sababu ni mwalimu mzuri, akaanza ulevi, akaanza matabia mabaya mabaya, mwisho wa siku kapoteza thamani yake. Kwa hiyo nikasema thamani ulionayo ishikilie. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia pia kwa kule nyuma, unaweza ukafuatilia kwa sababu pia ni somo ambalo linaendelea, unaweza ukaendelea kufuatilia kwa sababu marudio yetu. Lakini pointi ya msingi, thamani ulionayo ishikilie, kijana unayenisikiliza. Kama ni binti, thamani ya ndoa yako ishikilie, ikamate, usiache. Ikipotea hiyo, hamna tena thamani kurudi. Niliwaambia mabinti, ishikilie thamani ulionayo. Ukipewa mimba watoto wawili watatu, mwisho wa siku hakuna atakaye kuoa. Na hata atakaye kuwa ndo yale maombi ya yaani utapiga magoti, mchungaji niombee, lakini kumbe ulichezea tu ujana wako. Kumbe ungejitunza, thamani ulionayo, watu wangekuheshimu, ungepata mchumba aliye bora. Kwa moja ya vitu ambavyo nitaka niseme na vijana, na mimi nataka niombe na vijana wale ambao wanaona kabisa mchungaji unachosema ni kweli. Mimi nilikuwa naheshimika ofisini, lakini mwisho wa siku nimefukuzwa kazi. Mimi nilikuwa naheshimika kwenye ndoa yangu, mume wangu kaniacha, mchumba kaniacha, siwezi kuolewa tena, siwezi kuoa tena. Kwa natamani tuombe kwa dakika chache kama dakika 3, alafu mwishoni basi tutatamka neno la baraka juu yako. Na mimi nataka nikuombee wewe ambao umepoteza thamani, utanifuatisha maombi haya. Sema: E Mungu, ninakushukuru, wewe ni baba yangu, umenipa neema kulisikia somo hili ya kwamba usipoteze thamani ulionayo. Na mimi e Bwana, yamkini nilikuwa na thamani kama kijana, Kama binti nilikuwa na thamani, lakini mwisho wa siku thamani imeondoka kwa sababu ya tabia zangu, kwa sababu ya mienendo yangu. Nimefukuzwa kazi, sina chochote tena. Nisaidie e Bwana, wewe uliyesema utanipigania nami nitanyamaza kimya. Ninasogea kwako, naomba unisamehe, naomba unioshe kwa damu yako. E Yesu, wewe uliyenikomboa kwa damu ya thamani, niinue tena hapa ambapo nilipoteza thamani, kaniinue tena, niinulie watu watakaona thamani yangu kwa upya, niinulie watu watakaonishika mkono kuinua tena thamani yangu katika jina la Yesu. Basi wache nikuombee wewe ambaye ulipoteza thamani, iwe ni kwenye ndoa, ndoa ikivunjika, iwe ni mahusiano kaachwa, kutelekezwa. Natamani nikuombee uliyefukuzwa kazini, Mungu ainue thamani yako. Wache niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, ninamleta kijana huyu na binti huyu na mama huyu na baba huyu, wale ambao walikuwa na thamani sana, walikuwa wanaheshimika, lakini mwisho wa siku thamani imepotea. Ninamwombea mama huyu, ninamwombea binti huyu, ninamwombea kijana huyu, mpe neema, mpe kibali, mpe ulinzi, mpe utisho katika jina lako Yesu Kristo. Asante kwa maana wewe ni Mungu unayewainua watu waliokataliwa, waliodharauliwa. Kamuinue tena kama ulivyomuinua Yusufu, kamuinue mama huyu, kama ulivyowainua wengi ambao walifukuzwa, wakazalilika, wakazalilishwa, kamuinue tena mama huyu, thamani yake ikarudi. Nami ninatamka baraka, mbingu ziwe upande wako, ni katika jina lako Yesu Kristo tukiomba kwa kuamini na kushukuru pia, amen.
Amen.
Amina. Basi tunaweza tukawapa namba za simu kwa wale ambao mtaendelea kutufuatilia kwa maombi, ushauri. Mimi ni mwalimu kama nilivyowaambia, lakini pia kama nilivyosema ni mwalimu, nimeandika vitabu viko hapa. Wale ambao mtahitaji vitabu viko hapa. Nimeandika vitabu viko kama saba, kinachohusiana na maombi, maumivu ya wanaume, lakini pia ndoto. Viko vitabu vya aina nyingi ambavyo nimeviandika, lakini pia kingine hichi hapa. Hivi vyote vitabu ambavyo nimeviandika mimi mwenyewe. Kwa ukihitaji maombi, kitabu ama vyovyote vile ushauri, unaweza ukaandika namba ya simu hii hapa 07 44 12 26 08. Narudia tena 07 44 12